Profesa Anna Tibaijuka anafahamika zaidi kama mwanamke wa pili Mwafrika kushikilia wadhifa wa juu katika Umoja wa Mataifa alipohudumu akiwa mkurugenzi mkuu wa UN-Habitat.
Na mbali na hilo, mwanasiasa mwenye uzoefu nchini Tanzania, kwani alihudumu kama mbunge na waziri.
Na kadhalika, Profesa Tibaijuka ni mtaalamu wa masuala ya kilimo na uchumi.
Mashirima Kapombe alikutana naye jijini Dar es Salaam na alikuwa na mengi ya kusema kuhusu kinachosababisha changamoto za utoshelevu wa chakula barani Afrika.
Kwanza nawasalimia wa Kenya, maanake nimekaa nao ni wenzangu pale ni nyumbani. Miaka 10 ambayo nimekaa Nairobi, kwa ni miaka mizuri, tukafanya kazi pale Kibera, Kawangware, kila sehemu mbalimbali, Homa Bay, Kisumu na pote tumefanya kazi za Habitat. Kwa hiyo nawasalimia sana. Sasa hapa Tanzania, lakini niliwaaga nikawaambia narudi nyumbani. Hiyo ni miaka 10 iliyopita, mwaka 2010, miaka 13 iliyopita. Na sasa nilipokuja nikaingia kwenye ujenzi wa taifa la Tanzania, nikawa mbunge, nikawa waziri, sasa hivi nimestaafu. Kwa hiyo sasa hivi ni bibi nalea wajukuu na watoto, lakini na jamii pia.
Sasa hivi Afrika Mashariki inajivunia kuwa na rais wa kwanza wa kike ambaye yuko hapa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Je, hili suala limebadili mtazamo wa uongozi wa wanawake katika Afrika Mashariki?
Ni fursa ambayo tunajivunia, tunafurahi kwamba zile harakati za kwamba na sisi wanawake tunaweza, ambazo na mimi nimeshiriki sana hapa nyumbani Tanzania zimezaa matunda. Tunaye rais wa kike na yeye anapambana kadri anavyoweza. Kwa hiyo kazi ya jamii na mimi nikiwepo ni kumsaidia kuhakikisha kwamba anafanikiwa.
Mara nyingi uchaguzi kwa wanawake huonekana kuwa kibarua kigumu kwa sababu ya mitihani inayojitokeza kama ghasia kwa wanawake, majina kupakwa tope na mambo kama hayo. Wakati wewe ulikuwa kwenye siasa, je, kulikuwa na tofauti na hivi sasa kama tunavyotazama ama mambo yamebadilika?
Mimi naweza kusema kwamba ukiangalia wanawake katika uongozi, maanake wanawake wako katika nyanja nyingi sana. Wanawake wanapambana kuwa madaktari, waandishi wa habari kama wewe Mashirima, wanawake wanapambana biashara, wengine wanasema wafanye biashara ndogo ndogo, lakini sasa hivi wanawake wengine wanafanya biashara kubwa. Sasa katika siasa ndio uongozi, katika mabunge, na kama ulivyosema, akipata nafasi kama huyu Rais Samia wa hapa anaongoza taifa na miaka yake miwili anaenda vizuri. Sasa kwamba mimi niliporudi, nilirudi nikiwa mtu mzima, kumbuka. Niliporudi hapa nilikuwa na miaka 60, kwa hiyo nilikuwa kimsingi ni mzee, nimestaafu kutoka Umoja wa Mataifa, lakini bado nina nguvu, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nikaamua kwenda kukaa na wananchi wa nyumbani kwetu Muleba Kusini, na wananchi walinipokea vizuri sana. Nikachaguliwa kuwa mbunge tena kwanza bila kupingwa. Kwa hiyo unaona kwamba wananchi kwa kweli wana shauku ya kupata viongozi wazuri, ya kupata uzoefu, na wanatambua. Wanatambua, kwa hiyo wanajua kama mwanamke ana uwezo, wananchi wanatambua. Sasa mifumo ile, mifumo ya jamii, ya utamaduni, ya mazoea ndiyo kidogo huwa yenyewe inaenda polepole zaidi. Ile kwa kweli inahitaji wanaharakati wa kutushtua, kuikemea, na wakati mwingine kwa gharama kubwa sana.
Sasa tuzungumzie hili swala la utoshelevu wa chakula. Kwa nini ukiangazia jinsi hali ilivyo Afrika Mashariki inaonekana kama kila baada ya muda hili swala la ukosefu wa chakula ni kama tatizo la kudumu?
Ni swala ambalo linahitaji sasa hivi tulijadili kwa upana wake, kwa sababu kama unaielewa dunia, dunia ina wenyewe kuna mifumo ya dunia. Sasa hivi watu wanazungumzia neocolonialism kwamba jamani, ni kama vile tunatekwa upya. Tunatekwa upya kwa sababu, na tukifanya ujinga tutatekwa upya, kwa sababu lazima tuende na akili. Wenzetu kila saa wana akili, wanakwenda miaka 50, miaka 100 mbele. Sasa Afrika hapa baada ya kupata uhuru tumelala usingizi. Sasa hivi tumeshakuwa bara tegemezi linalotegemea kulishwa na wazungu. Wazungu wakipigana huko Ukraine na Russia, sisi hapa tuna njaa inatuuma. Si lazima tujiulize sasa iweje vita ya Ukraine na Russia inatuingiza sisi katika shida? Kwa sababu naweza kusema ujinga wetu wa kujifanya tegemezi wa chakula, Wanaita net food importing country.
Ni vipi ambavyo mataifa ya nje ambayo bila shaka hayana rutuba kama jinsi ambavyo mataifa ya Afrika Mashariki yalivyo, na pia hali ya anga iko tofauti, wanaweza kuzalisha na kutuuzia sisi chakula? Je, ni kutokana na uongozi ama kuna uhusiano kati ya uongozi uliopo na utoshelevu wa chakula?
We mash kizazi chenu mnakula chapati, mnakula mandazi, mnakula mikate, mnakula keki, lakini mashamba ya ngano yako wapi? Mimi nimekaa Kenya, sijui mashamba ya ngano yako wapi. Hapa Tanzania tulikuwa nayo wakati wa Mwalimu Nyerere, yote yalishakufa, lakini watoto wetu wanazaliwa hawali muhogo, hawali ulezi, hawali, wanakula vyakula vya kizungu. Kwa hiyo kimsingi sisi ni kama hatuna akili. Kabla sijaja Nairobi, nilitokea Geneva kwenye mashirika ya uchumi ya dunia, UNCTAD, United Nations Conference on Trade and Development, ambapo nilikuwa mkurugenzi wa nchi zinazoendelea, na World Trade Organization, ambapo nilikuwa nasaidia kufundisha namna ya hizi nchi biashara. Sasa hii biashara ya kimataifa hii ina masharti yake. Inatulinda sisi, tulinde kilimo chetu, kwa sababu tusipokilinda viwanda vyetu, tusipovilinda, hizi nchi bado ziko nyuma. Sasa zikifunguliwa kiholela holela, tukaingia makubaliano ya kwamba mzungu anaweza kauza vitu vyake hapa anavyotaka na mchina anavyotaka, sisi hatuna uwezo sana, lazima kwanza tuwajengee vijana wetu uwezo. Kwa hiyo unakuta kwamba vyakula, ukitaka kulinda mazao kama mahindi, kama mpunga, mchele, sukari, ni lazima uhakikishe kwamba haingii kiholela ndani ya nchi. Sasa unakuta kwamba sisi uchumi wetu unaendeshwa na wafanyabiashara, traders. Kwa hiyo kimsingi ni wachuuzi tu. Sasa dola itapatikanaje? Kila mtu ni mchuuzi. Huna producers, una traders. You can't move.
Kenya kwa mfano, sasa hivi inaendeleza harakati za kuagiza chakula kutoka nje kama mchele, kuna swala la mafuta, kuna mahindi. Je, Kenya inahitaji kufanya hivyo na ni vipi inaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba wasiagize chakula kutoka nje na waweze kuongeza uzalishaji katika taifa la Kenya?
Kenya ni sehemu ya Afrika. Kwa hiyo tunaweza pia tukawa tunasaidiana, tunashirikiana ndani ya soko letu, ndani ya common market. Kwa mfano inaitwa comparative advantage. Unakuta kwamba Tanzania labda ina mabonde makubwa, inaweza ikalima mchele kwa urahisi zaidi kuliko Kenya, ambayo kimsingi ni nchi ambayo sehemu ambayo inaweza ikalima mchele Kenya ni ndogo sana. Ingawaje kuna irrigation schemes zipo unaweza, lakini generally mnakaa kama nchi mnakubaliana nani anakwenda kuzalisha nini. Kwa hiyo biashara ya ndani ndio itatukomboa sisi. Lakini haya mambo yanabaki maneno tu, lakini utekelezaji hauendi na maneno na matamko ya kisiasa, inaitwa political rhetoric. Kwa hiyo unakuta watu wanazungumza maneno matamu, lakini utekelezaji uko wapi? Ila adui yetu sasa, dunia inabadilika. Sasa hivi dunia inajipanga upya, inaitwa Great Reset. Kuna mfumo wa dunia inabadilika katika fani ya fedha, kwa mfano inabadilika. Watu wanasema dola ya Marekani hii ni dola hegemony, hatuitaki. Mataifa makubwa yanajipanga, labda tuwe na sisi na sarafu zetu. Sasa sisi Afrika Mashariki tulikuwa na sarafu yetu, hii shilingi ilikuwa ya pamoja, lakini baadaye tukafanya nini? Kila mtu akaenda njia zake, ndio uhuru. Kwa hiyo kumbe tulikuwa tunajibomoa wenyewe. Kwa hiyo Afrika ni lazima inahitaji sasa watu wenye uwezo wa kufikiri kusudi viongozi wetu waende vizuri, lakini na viongozi wetu lazima na wenyewe wawe na akili, nisiseme unyenyekevu, akili ya kupick brains, kusikiliza huyu anasema hivi. Kwa mfano kule Kenya, Profesa Lumumba huwa namuona anahubiri mpaka mate yamekauka. Lumumba amehubiri mpaka mate yamekauka. Yaani unaona kwamba lakini wanaanza kujitokeza. Kuna huyu Arikana Chihombori ni activist ambaye alikuwa anapambana na Wafaransa. Naona kama anaanza kufanikiwa kwa sababu watu wanasema, hey, Wafaransa mbona mnachukua hela za nchi za hizi za Francophone. Lakini sasa sawa, ila tuangalie, tuwe na balance katika activism, iwe ya kiakili. Maanake ukisema ni Wafaransa tu, Wafaransa tu, mtu atasema he, na Tanzania kuna Wafaransa gani? Mbona chakula hakipo? Au na Kenya kuna Wafaransa gani? Kwa hiyo ni factors zote. Sisi wachumi huwa tunasema lazima uangalie mambo yote yanayotukwamisha.
Mashirika kama vile SAGCOT, je, mikakati kama hii inaweza kusaidia Tanzania kuzalisha chakula cha kutosha?
Tanzania zaidi hata Kenya haina sababu ya kutokuwa na chakula cha kutosha hapa tulipo. Watanzania hao unaona wao, mimi ni mtu wa kutoka Bukoba kule Kagera.
Karibu na Uganda kule, sisi chakula chetu ni ndizi. Kwa hiyo ukitaka kumsaidia mtu wa Kagera, wa Bukoba, au tuseme wa Moshi ambao sio mbali sana na wewe, lazima uhakikishe kwamba migomba yake inastawi, lakini pia na watoto wake wanakula ndizi. Ukitaka kumsaidia. Kwa hiyo sisi hapa tatizo letu naweza kusema ni agricultural marketing, mfumo wa masoko hapa uliumba na kwa muda mrefu. Kinachotukwamisha kwa sababu sisi rasilimali za ardhi, za kilimo, za mvua, ukame unatokea tokea, sio tishio kubwa sana. Lakini mtu yeyote, kwa mfano huu mradi wa waziri wetu wa kilimo hapa ameanzisha huu mradi wa BBT wa vijana ni mzuri, lakini kimsingi vijana tayari wako vijijini wanalima. Tatizo lao wakishalima, nani ananunua mazao yao? Asilimia 30 watu, mkulima akishavuna, wewe hujamwekea utaratibu wa kuhakikisha kwamba akishapata yale mahitaji yake, ile ziada aliyozalisha lazima uifikishe kwenye soko. Sasa unakuta taratibu hizo hazijakaa vizuri masoko. Lakini sasa hivi pia utakuta kwamba sasa hivi kuna mtikisiko huu wa dola. Na ukiuliza hivi kwa nini mbona dola imepotea? Kwanza ilipotea Kenya, tukafikia tuko salama. Sasa hapa na Tanzania nayo inaanza kupotea potea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchuuzi. Tunanunua kuliko tunavyozalisha. Anayepata hela katika kilimo ni msafirishaji. Lazima ujue tatizo liko wapi, bottleneck iko wapi. Kwa hiyo kujenga reli, unataka kupeleka kweli, unaweza ukalima mpunga kutoka kule Mbarali kule kwenye South region kule, unataka sasa kupeleka Nairobi. Sasa hivi tunasomba kwa maroli. Huo sio mfumo rafiki, huu sio mfumo endelevu, huu sio mfumo wa akili. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na reli sasa zinazounganisha, kwa mfano, zinazounganisha Kenya na Tanzania, zinazounganisha Kenya na Southern Sudan ambayo sasa hivi imeingia East African Community, kusudi tuweze kupeleka chakula kwa bei nayo ambayo wananchi watahimili. Kwa nini tunatembeza bakuli kuomba chakula Ulaya? Si kwa sababu vingine kinakuja kama msaada. Sasa hawa wa magharibi hawa wana akili sana. Zamani wao walikuwa wanalinda kilimo. Wanakilindaje? Sijui kama una taarifa, Mashirima. Kabla ya mwaka 1964 Marekani, serikali ilikuwa inanunua chakula kutoka kwa mkulima wa Marekani na kukizamisha kwenye bahari. Analinda kilimo. Kilimo lazima kilindwe na serikali. Serikali is buyer of last resort. Kwa sababu mkulima akilima mahindi yake, msimu umekuwa na baraka, hajauza, msimu unaofuata hatapanda. Kwa hiyo utakuwa na njaa. Kwa hiyo serikali inahakikisha kwamba ukilima mchele, mpunga, ukivuna mahindi, tunazungumzia ngano, lazima serikali ihakikishe kwamba lile zao inalilinda.